Tuombe. Mungu wetu mwenye enzi, Mungu wetu mwenye utukufu, hatuna mwingine aliye kama wewe, mwaminifu. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana wa majeshi. Mtakatifu, tunakuinua na kukubariki. Sante kwa ajili ya saa hii Bwana, kwa ajili ya kutuwezesha katikati ya kuipandia Tunduma FM na Ebeneza TV. Pokea matukuzo, pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tujarize uweza wako Mungu wetu unayetupenda, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaharibu kila nguvu za giza, kila kamera zote za kuzimu hazina nafasi katikati ya siku ya leo. Na alika uweza wako na nguvu na mamlaka yako, utawale mwaminifu na kumiliki kupitia jina lipitalo majina yote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu kwa siku ya leo ni namna ya uponyaji wa magonjwa kwa jina la Yesu. Namna ya uponyaji wa magonjwa kwa jina la Yesu. Si jambo jepesi ambalo unahitaji kufahamu namna ambavyo ilivyo katikati ya uponyaji kupitia jina la Yesu. Mwingine unaweza ukafikiri namna ambavyo ilivyo, lakini jina la Yesu lilikuja maalum kwa ajili ya habari ya uponyaji. Jina la Yesu lilikuja maalum kwa ajili ya uponyaji. Jina la Yesu lilikuja maalum kwa ajili ya kuokoa na kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unahitaji kufahamu. Kwa hiyo kama huwezi kufahamu, ni kitu ambacho kinaweza kikakusumbua. Hakuna jina ambalo tumepewa wanadamu ambayo Mungu alimtuma mwanaye Yesu Kristo na akampa jina hilo kwa jinsi ambavyo tunahitaji kufahamu, maana yeye peke yake ndiye mponyaji. Yeye peke yake, kwa jina hilo watu wanaokoka. Kwa jina hilo ina maana nguvu za giza zinatii. Kwa jina hilo kazi za kuzimu hazina nafasi namna ambavyo zinaweza kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukianza neno la Mungu kutoka Mambo ya Nyakati wa Pili 7 ule mstari wa 14 na 15. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. 15 inasema, sasa macho yangu yatafunguka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu wa Ebeneza TV ambao tuko live, unahitaji kufahamu hiki kitu ambacho tunakinena mahali hapa ni juu ya habari ya Mungu, kwa jinsi ambavyo ameeleza maneno matakatifu, Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 na 15. Neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu wakijinyenyekesha. Ndani ya kujinyenyekesha ina maana kunatokea namna ambavyo unahitaji kufahamu, kwa sababu matokeo ya kujinyenyekesha ni kwamba yanakupa matokeo ya kile ambacho unahitaji kusema na kiwe ni amri. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya amri ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kujinyenyekesha kwa Mungu unahitaji kufahamu. Ukijinyenyekesha ni kwamba 15 inasema yeye Mungu atasikia maombi unayoomba mbinguni, alafu atashuka na kuiponya nchi. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kujinyenyekesha na ndani ya kukaa na kulitumia jina la Yesu ni kwamba ndani yako inateremsha kile kitu ambacho tunahitaji kufahamu kwamba ni uponyaji. Kwa hiyo ndani ya uponyaji ni kwamba kwa sababu Mungu anaheshimu mtu aliyebeba jina la Yesu.
Kwa hiyo kama umebeba jina la Yesu ni kwamba inakupa matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata kupitia jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima utambue wewe ukiwa msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, kwa maana hii kwamba huhitaji kufanya kitu chochote, namna ambavyo kama inatuagiza neno kwamba sasa macho yangu yatafunguka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaahidi namna ambavyo anatoa oda kwamba kile kitu ambacho unahitaji kukifanya ni kwamba Mungu atakusikiliza kutoka mbinguni na atalijibu kile unachoomba. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako ambalo umefanya ni habari ya unyenyekevu. Kumbuka kichwa ni namna ya uponyaji na magonjwa kwa jina la Yesu. Na kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kikatokea zaidi ya namna ambavyo ilivyo, kwa sababu jina la Yesu ni jina ambalo limebeba uponyaji. Jina la Yesu limebeba kila chochote ambacho unahitaji kuondolewa kwenye mwili wako. Ndi jina la Yesu peke yake. Jina la Yesu ndilo lililobeba namna ambavyo kuokoa na kuponya. Lakini leo ninazungumza juu ya habari ya uponyaji. Ni watu wangapi ambao wana magonjwa lakini ndani yao wamekosa unyenyekevu? Ni watu wangapi ambao wana shida mbalimbali lakini ndani yao wamekosa unyenyekevu? Na Mungu hawezi kufungua masikio yake. Kwa hiyo kama hawezi kufungua masikio yake, uwe na uhakika ni kwamba ndani yako kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi fikiri kila siku unaenda kuombewa kwa watumishi lakini hauoni unafuu? Kila siku unaenda kutembea namna ambavyo ilivyo, lakini unaona hauwezi kuenenda. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake unahitaji kuwa makini kutembea kwa Mungu kwenye unyenyekevu. Ndiyo maana anasema yeye ukiomba wewe, ina maana atasikia kutoka mbinguni na ataleta kile unachoomba. Kwa maana hii kwamba ukiwa unamwombea mgonjwa ni kwamba ndani yako atasikiliza kile ambacho mgonjwa anachoumwa, alafu ataachilia uponyaji. Kwa hiyo akishaachilia uponyaji, uwe na uhakika ni kwamba yule mgonjwa ataponywa. Lakini uwe na uhakika kama ni ndani yako wewe mwenyewe una shida mbalimbali ambazo kuhusu maradhi ya mwili, uwe na uhakika, ina maana ukiamini, kwa sababu ndani yake ina maana inakuletea uponyaji, kwa sababu Mungu amesikia kutoka mbinguni na anasema masikio yatafunguka, alafu anasema na maombi yako yote utakayoomba nitakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu huwezi kumhonga, Mungu huwezi kumfanya chochote kwamba namna ambavyo labda utransfer, labda uangalie matokeo ya namna ilivyo, lakini yeye anasema nitasikia maombi yangu na kuiponya nchi. Kwa hiyo kama ataiponya nchi ni kwamba uwe na uhakika ni kwamba ndani yako unahitaji kufahamu, unahitaji kufikiri namna ambavyo ilivyo, kwa sababu namna hii huna namna ambavyo unaweza kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 7 ule mstari wa 7. Mathayo 7 ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Nani mwenye yuko kwenye unyenyekevu? Nani mwenye yuko kwenye matokeo ya kile ambacho unahitaji kuomba, alafu Mungu anakwambia ombeni nanyi mtapewa? Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko tayari kujibu kile unachoomba. Mungu yuko tayari kujibu kile ambacho unachosimamia, namna ambavyo unahitaji kupewa, na anasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo kama anasema ombeni nanyi mtapewa, lakini tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo usijaribu kuona ugonjwa wako, usijaribu kuona shida yako ulionayo ukaona ni kama hii basi umekata tamaa, ni kwamba haiwezi kuwa. Lakini Mungu anasema ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama anasema ombeni nanyi mtapewa, uwe na uhakika kile unachoomba Mungu yuko tayari kukijibu, na hasa kwenye mazingira ya mwili. Maana hakuna kitu ambacho ni mtaji mkubwa kwa mwanadamu. Hakuna kitu ambacho ni mtaji mkubwa kwa mwanadamu ni kwenye matokeo ya mwili. Mwili ukileta shida, ukumbuka huwezi kwenda ofisini. Mwili ukileta shida, huwezi kwenda vibaruani. Mwili ukileta shida, huwezi kufanya kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mwili ndiko kumebeba matokeo sahihi. Ndani ya mwili ndiko kunatengeneza fellowship. Ndani ya mwili ndiko kunatengeneza connection, namna ambavyo unahitaji kupata uponyaji. Kama unahitaji kupata uponyaji, unahitaji kuwa mnyenyekevu. Kama unahitaji kupata uponyaji, unahitaji kuwa vizuri na Mungu, ili Mungu aweze kukuwezesha na Mungu aachilie uponyaji, kwa sababu ndani ya Mungu kuna kila kitu. Usijaribu kwamba kwa sababu nimeomba lakini nimeenda na kwa watumishi mbalimbali lakini sijapata uponyaji. Hapana. Imani yako inahitaji kujua namna ambavyo Mungu alivyo, kwa sababu Mungu anategemea namna ambavyo ulivyo. Kwa hiyo matokeo yako ambayo saa nyingine unajaribu kuona ni kama umechoka, Mungu hachoki. Mungu halali wala hasinzii. Kumbuka anafanya kazi masaa 24. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama anafanya kazi masaa 24, uwe na uhakika kwamba kazi yake haiwezi kwenda. Kwa sababu namna hii unahitaji wewe kufahamu, kwa sababu hii ni oda inatolewa kwake. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Umewahi fikiri una magonjwa umekaa nayo miaka kadhaa lakini ufunguliwi? Kwa sababu ni namna ambavyo unahitaji kufahamu na kujua Mungu jinsi ambavyo anahitaji kujua kwako, jinsi ambavyo unahitaji kufahamu maana yake nini kama ufunguliwi, maana yake nini kama hujibiwi. Unahitaji kukaa chini na kuomba kwa Mungu, lakini pia na kuangalia namna ambavyo ilivyo kwako. Mwingine anasema, mtumishi, mimi sijaokoka, kwa hiyo labda siwezi kupata uponyaji. Uponyaji ni free. Uponyaji unapewa, ni kuamini kwako kwa jinsi ambavyo unaamini vipi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja ambaye tulienda kumfanyia huduma. Alikuwa ameumwa, mama mmoja alikuwa ameumwa miaka zaidi ya miwili. Kila wakienda hospitalini hawapati ugonjwa. Kila wakienda hospitalini hawapati ugonjwa. Kwa hiyo mwisho mmoja akamwambia mtumishi, kwa mazingira haya unahitaji kumtafuta Ebeneza Mwaigaga ili akuombee. Na nikatoka, walivyoniambia nikatoka nikaenda kwenye malango yake, tukaenda na watu kadhaa. Tulipofika mahali pale kwenye malango yake tukaona amekaa, hata kuamka hawezi. Na nikauliza, nilipofika koridoni nikauliza yuko wapi? Wakasema, nikasema yuko wapi? Wakasema hana ujanja hata wakuja hapa na hawezi kuja kwa sababu mazingira yake ni kwamba mpaka wamshikilie. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema mpaka wamshikilie. Kwa hiyo kile kilichotokea ni kwamba mazingira yake ina maana yakawa ni mazingira ambayo ni tatizo. Na nikafika pale, tukafika pale, nikaongoza ile ibada na kuanza kumwombea. Ghafla yule mama tukaomba, alafu tukamwambia, kabla sijaanza kuomba nikamwambia, unamhitaji Yesu au humhitaji Yesu? Huwa nikifikaga kwa mtu ambaye ni mgonjwa simlazimishi kuokoka. Nikamwambia unamhitaji Yesu? Mimi ndo namuuliza, unamhitaji Yesu au unahitaji uponyaji? Yule mama akawa muwazi na akawa vizuri, akasema mtumishi, nahitaji uponyaji, lakini Yesu wako simtaki. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Yesu wako hapana, lakini nakuhitaji uponyaji, ndo nachohitaji hapa. Kwa hiyo tukamwambia sawa, hakuna shida, kwa sababu Yesu ana double vyote, ana upako wote. Tukaomba, tukaomba kwa Mungu, tukaomba kwa Mungu, tukaomba kwa Mungu. Mama yule akafunguliwa, lakini alikuwa amekaa nyumbani na mahospitalini kwa miaka miwili. Yule mama, ilikuwa siku ile, ilikuwa ni Jumatatu.
Wakati tumeomba tumemaliza, na akafunguliwa na akatusindikiza na nje. Alivyotusindikiza na nje, akatutoa na nje wakati alikuwa hana uwezo wa kutembea. Kumbuka, kichwa ni namna ya uponyaji wa magonjwa kwa jina la Yesu. Hicho usijaribu kusahau. Kwa yule mama ukashinda, na nikamwambia kuanzia Jumatano inatakiwa uende dukani, uende ofisini, uende unakofanya biashara, ili uende ukafanye biashara. Na sawa, yule mama kaelewa, akasema sawa. Na ni kweli Jumatano ilivyofika akaenda kazini. Kumbuka amekaa miaka 2 ni hospitalini na nyumbani, ni hospitalini na kulala, na akienda hospitalini wanamwambia hatuoni ugonjwa. Yule mama, kwa sababu ibada tulikuwa naenda kwenye ibada yetu ilikuwa ni Alhamisi. Na yule mama akatoka, alivyoona ni kwamba ule ugonjwa haupo tena, akatoka na kuja kwenye nipo. Na akafika, alivyofika mahali pale akajisikia vizuri na akaamua kwanza kusema mimi namhitaji Yesu wako. Bwana Yesu asifiwe. Umefikiri ningemwambia kama humhitaji Yesu wangu huna haja. Najaribu kukwambia wewe ambaye umekata tamaa lakini humhitaji Yesu, okay sawa, lakini Yesu ana portion ya uponyaji. Ndio maana Yesu aliwaambia walioponywa, aliwaambia nenda mkajionyeshe kwa makuhani. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa sio washirika, walikuwa sio Wakristo. Ndio maana alikuwa anawaambia nenda mkajionyeshe kwa makuhani. Kwa yule mama akaingia, akaombewa sala ya toba, mpaka saizi anaendelea vizuri, mpaka saizi anakaa vizuri, yuko vizuri kwenye utumishi. Lakini jambo lake lilitokea ni kwenye uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaweza akawa haelewi vizuri, ni kwamba Mungu yeye anaangalia nia ya mtu na imani ya mtu, ndicho ambacho utakachopokea. Na ndio maana Yesu alisema imani yako imekuponya. Kuna imani ya mtumishi na kuna imani ya anayetaka kuombewa. Kwa hiyo uwe na uhakika kwenye imani hizo. Unahitaji kujua namna ambavyo ilivyo, kwa sababu ndani ya imani unahitaji kufahamu maana yake nini juu ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 14 ule mstari wa 36. Mathayo 14 ule mstari wa 36. Neno la Mungu linasema, nao wakamsihi waguse hata pindo lake la vazi lake tu, na wote waliogusa wakaponywa kabisa. Kwa sababu kilichowasaidia wale si kwamba walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, lakini kilichowasaidia ni namna ambavyo ilivyo, namna ambavyo wanahitaji kufahamu maana yake nini juu ya Yesu. Na lile pindo, ina maana walivyogusa lile pindo la Yesu, ina maana waliponywa wote. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao waliamini. Lakini uwe na uhakika kama ambaye hajaamini ni kwamba hawezi kupata, kwa sababu ndani tunachofundisha ni somo la uponyaji kupitia jina la Yesu. Kwa sababu ndio maana Yesu alikuwa hasemi toka kwa jina la Yesu, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa jina, yeye ndiye aliyekuwa uponyaji. Kwa hiyo akipita mapepo yalikuwa nalalamika. Kwa nini? Kwa sababu yalikuwa nalalamika kwamba umekuja kutuhukumu kabla ya muda. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya jina lake ndiyo uponyaji yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama ndiyo uponyaji, ni kwamba huna uhakika namna ambavyo alikuwa watu wanaponywa, huna uhakika namna ambavyo watu walikuwa wanapokea uponyaji, lakini ndani yao wamebeba imani ya kumtukuza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Matendo 5 ule mstari wa 16. Matendo 5 ule mstari wa 16, Matendo ya Mitume. Neno la Mungu linasema, nayo makutano ya watu wa miji iliyopo kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Kwa sababu Yesu alikuwa anapita na anaendelea kufanya kazi yake kwa jinsi ambavyo Baba wake amemtuma, hasa kwa ajili ya mahali hapa.
Na ndio maana watu wengine hawawezi kujua namna ambavyo ilivyo. Ni kwamba ndani, kama una Yesu ndani yako, kitu kinachotokea kwako ni kwamba uwe na uhakika huwezi kukwama, uwe na uhakika huwezi kukwama. Kama mapepo Mwaigaga, Yeremia Ebeneza Mwaigaga, ninaomba kwa sababu ndani ya mapepo yanajaribu kuona namna hii, hapa asiseme hiki. Lakini kwa hiyo unavyosema, kwa sababu inakuwa ni mamlaka, ninavyotamka ni mamlaka, kwa sababu yakiwa mamlaka ni kwamba huna mamlaka mengine zaidi ya jina la Yesu. Umewahi fikiri kuna watu ambao saa nyingine unasema mimi nina uwezo mkubwa, lakini huna Yesu. Unasema mimi nina uwezo mkubwa, na saa nyingine unamiliki ulinzi, unamiliki mageti, unamiliki kila kitu kwa matokeo ya namna ambavyo ulivyo, lakini huna Yesu. Uwe na uhakika. Ndio maana wachawi wanatumia teknolojia kali. Umewahi fikiri umelala alafu umefunga mageti labda 6, ndio umelala kwenye kitanda, alafu wachawi wanakufikia. Na wakikufikia uwe na uhakika huna namna ambavyo unaweza kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu wanakuja na watumbukiza magonjwa yao, unaamka asubuhi ni mgonjwa, namna nyingine huna. Kwa nini? Kwa sababu magonjwa ya mwanadamu ni kwamba yakija, kuna magonjwa ambayo ni mapepo, kuna magonjwa yanayosababishwa na mapepo, lakini kuna magonjwa yanayosababishwa na majini, kuna magonjwa yanayosababishwa na nguvu za giza. Kwa hiyo matokeo yote hayo matatu ni kwamba yanategemea wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mtu mmoja, dada mmoja, yeye akawa amevamiwa na mapepo. Na wakati amevamiwa na mapepo akawa amepiga kuanzia usiku mpaka wananipigia simu asubuhi. Kwa hiyo nikawahi nikaenda kule, tukaenda na watu kadhaa. Wakati tumefika mahali pale, kitu kilichotokea ni kwamba alianza kulalamika namna ambavyo wamemchukua, wamempeleka sehemu, namna ambavyo hana namna ya kutoka, namna ambavyo wamembana, namna ambavyo ilivyo. Na tukafika pale kwa jinsi ambavyo tulivyo, tukaenda. Kwa nini? Kwa sababu ukifika wewe kama ni mtumishi wa Mungu, mapepo yanakimbia. Na ndio maana hata tukipita barabarani yanakimbia. Hata namna ambavyo wanaweza kutega katika nguvu za giza yanatembea. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao hayana nafasi. Na kwa sababu tulivyofika pale tukaamuru kwa mamlaka tuliyopewa, na yakakimbia na yakamwachia yule dada. Alikuwa hataki hata kwenda kanisani. Muda umekaa kidogo, yule dada alivyofunguliwa tukamwombea sala ya toba na akafunguliwa. Alivyofunguliwa ghafla akajishangaa kwamba tayari na maana yuko vizuri, na akafika namna ambavyo anahitaji kujua, ikabidi afunguliwe na awe vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ni kwamba ana matokeo ya namna ambavyo unahitaji kujua. Lakini ukicheki Mathayo 10 ule mstari wa 8, tumepewa amri kwenye Mathayo 10 ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi fikiri namna ambavyo okay, tunafanya hii ni kazi ya Mungu. Wakati tunafanya kazi ya Mungu, uwe na uhakika ambacho tunayemwakilisha ametupa kwetu bure. Na ndio maana hatukudai fedha, na ndio maana hatukudai chochote, kwa sababu Biblia inatuagiza. Mathayo 10:8 inasema pozeni wagonjwa. Kwa hiyo ni haki yetu kuambia wagonjwa wanyanyuke, na wananyanyuka. Na imetupa kwamba fueni wafu, mpaka wafu, watu wanapoteza connection, lakini wanaingia kwenye mtandao ambao ni wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo lazima utambue wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, uwe na uhakika huna namna ambavyo unahitaji kufahamu hivi vitu. Lakini ukisoma Matendo 8 ule mstari wa 7, neno la Mungu linasema kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopoza na viwete waliponywa. Kwa hiyo Mungu Yuko tayari kwa ajili ya kupokea uponyaji kwa jinsi ambavyo huna namna ambavyo unahitaji kupokea kile ambacho Mungu alicho nacho ili kwa ajili ya kukusaidia kwenye mwili wako. Iwe umevamiwa na mapepo, iwe ni majini, iwe ni nguvu za giza, ni kwamba ziko tayari kukutoka kwa jinsi ambavyo unahitaji kufahamu kwa jinsi ya Mungu na kwa jinsi ya Mungu ambavyo ameachilia jina lake Yesu, ambalo ndilo uponyaji, ndilo linalonena mema, ndilo ambalo linahitaji kulitegemea, maana huna namna yoyote. Jina la Yesu ndiyo jina pekee. Na yule dada akaamua kuja kanisani, tuko naye na anaendelea vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ya kile ambacho jina la Yesu lilifanya kazi kwake. Amen.
Amen. Asante sana kwa mafundisho hayo mazuri mtumishi usiku wa leo. Muda nao umekimbia kwelikweli. Karibu sana uweze kuhitimisha hivi sasa kwa kutaja mawasiliano yako na namna ambavyo mtu anaweza akakupata ili kuweza kupata huduma zaidi kutoka kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiingia YouTube andika Ebeneza TV kwa Kiswahili, Ebeneza TV, alafu kwenye hapo utatupata Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Lakini namba yangu ya simu, namna ambavyo unaweza kunipata ni 0753 697 281, 0753 697 281. Jehova mwaminifu, tunakupenda, tunaliinua Baba na kulibariki jina lako. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Tazama Jehova, walio wagonjwa, waliolala, wengine ambao Baba magonjwa yao wamekaa kwa miaka 5, kwa mamlaka ulioachilia neno lako kwetu, kwa mamlaka ulionipa kupitia jina la Yesu, natangaza uponyaji wako upite ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, walioko kwenye YouTube ambao wanatuangalia kwenye Ebeneza TV, tunaachilia uweza wako na nguvu na mamlaka yako, wapokee uponyaji, pokea uponyaji kupitia jina lipitalo majina yote. Uwepo wako na nguvu na mamlaka yako katika jina la Yesu. Yote aliyekamata redio anaisikiliza, mwenye shida mbalimbali, ambaye imani yake ameiweka kwenye uponyaji, Baba natangaza uponyaji. Pokea uponyaji, pokea kwenye YouTube, pokea, pokea kwenye Ebeneza TV, pokea mwaminifu, pokea kwenye redio, pokea msikilizaji wangu wa Tunduma FM, pokea kwa jina lipitalo majina yote. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi, mwaminifu uliye Bwana, uliye Mwokozi wetu. Baba, narudisha utukufu na heshima ni kwako Jehova, kupitia jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa jina, nikiomba na kuamini, amen.
Amen. Asante.